Mara baada ya klabu ya Yanga kumtambulisha mchezaji Offen Chikola kutoka pale katika klabu ya Tabora United yenye makazi yake pale mjini Tabora. Sasa hivi bwana, Yanga imehamishia nguvu zake kwa mchezaji mwingine ambaye anakipiga kule katika nchi ya Mali katika timu ya Stade Malien, timu ambayo zamani alikuwa akichezea mchezaji Djigui Diarra, na kwa huyu wa sasa ni kiungo nambari 10 ambaye anajulikana kama Lassine Kouma ambaye ana umri wa miaka 21, lakini moto wake sio wa kawaida. Na story behind kwamba kuhusiana na huyu mchezaji mpaka kuja kusajiliwa na Yanga ilikuwa ni kwamba mchezaji huyu inasemekana kuwa Simba ndo alikuwa akimuhitaji, na Simba alikuwa tayari wameshatuma ofa, ameshafanya mazungumzo naye, lakini kabla hajaja Tanzania akawa amempigia simu mchezaji mwenzake Diarra ambaye wanafahamiana kwa muda kidogo, na mara baada ya kumpigia Diarra ndio hapo sasa Diarra akawa amegusisha nyaya, akaweza kumwelekeza mazingira ya Tanzania na kumweleza uhalisia kwamba anatakiwa aje kwenye timu ya Jangwani na sio kwenda kwenye timu ya Simba. Kwa mchezaji huyu akawa ameshawishika kuja Simba, na hapo hapo akafanya mawasiliano na injinia. Injinia akaona kuna ulazima wa kuwa na mchezaji kama huyu, kwa hiyo ndipo hapo mchezaji huyu akawa amekuja kusainiwa Jangwani. Kwa hiyo tunasubiri tu ni lini atatua Tanzania na mambo yatakuwa vipi na Yanga watamtambulisha rasmi siku gani. Lakini mpaka sasa hivi mchezaji huyu Lassine Kouma mwenye umri wa miaka 21 kutoka Stade Malien kule Mali ni mchezaji wa Dar Young Africans. Lakini ukiachana na huyo bwana, upande mwingine ambapo mambo yanazidi kuwa ya moto ni kule Msimbazi ambapo wao wamefanikiwa kumsaini mchezaji Jonathan Sowah ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Singida Black Stars, na ikumbuke mchezaji huyu alikuja katikati ya msimu ambapo alikuwa amekaa takriban miezi 7 bila kucheza mchezo wowote kule ambapo alikuwa akitokea kwa maana ya Medeama, lakini alivyokuja kufika hapa Tanzania amecheza tu ni nusu msimu, lakini amefanikiwa kufunga magoli 13. Na swala hili linaonyesha namna gani ambavyo Jonathan Sowah ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari katika eneo la mwisho, kwa maana ya mastriker ambao ni hatari sana pindi ambapo wanakuwa mbele ya lango. Na ujio wa Jonathan Sowah unamuweka kwenye nafasi ndogo sana mchezaji Christian Ryan Ateba kuendelea kubaki katika klabu hiyo ya Simba, na kuna uwezekano mkubwa sana wa mchezaji huyo kuweza kuachwa na timu ya Simba. Hivyo Simba ataamua kubaki na Jonathan Sowah na kuachana na mchezaji Christian Ryan Ateba ambaye ni raia wa huko nchini Cameroon, na hii ni kutokana na kwamba hakuwa na kiwango kizuri sana tofauti na vile watu wengi ambao walikuwa wakidhania labda angefanya katika msimu huu, kutokana na kila ambacho alijaribu kumtabilia wakati ambapo alikuwa akijiunga na miamba hiyo ya Kariakoo. Kwa hiyo kwa sasa Jonathan Sowah ni mwekundu na Leonel Ateba kuna possibility kubwa sana akaweza kuondoka kwa miamba hao wa pori Simba Sports Club.